Yo, what up? This is Konde Boy Harmonize from Tanzania. Check out my show on Sick Live. Boom!
You there? You make me feel so good. I swear I feel so good. See my baby today, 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 today. I wanna make you feel good. I swear you gon' feel so you there. You make me feel so good. I swear I feel so good. See my baby today.
Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek.
Kumekuwa na sintofahamu juu ya uhusiano kati ya rapper Kanye West na modo Irina Shayk. Hivi majuzi mrembo huyu alisema kuwa hamna uhusiano wa kimapenzi na rapper huyo na kuwa anampenda kama rafiki tu, na alikataa kwenda naye Paris kwenye show ya Balenciaga huko Faransa na hapendi kusikia akizushiwa kuwa ni wapenzi. Hili lilikuja baada ya wawili hao kuonekana pamoja mwezi uliopita huko Paris, wakati ambao Kanye West alikuwa akisherehekea kumbukizi siku yake ya kuzaliwa. TMZ wanaripoti ya kuwa bado Irina Shayk na Kanye West wanadate kisirisiri licha mrembo huyu kumkana Kanye West.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Marehemu Pop Smoke kwa sasa anasikika na mashabiki wa muziki mzuri kupitia albamu yake ya Faith ambayo imetoka Julai 16 siku ya jana. Albamu hii imefuata baada ya Shoot for the Stars, Aim for the Moon iliyotoka mwaka jana ikiwa tayari imeiaga dunia. Faith album ina wasanii kama Rick Ross, Pharrell Williams, Chris Brown, Kanye West, Pusha T na wengine. Kwa sasa kinachosambaa mitandaoni ni clip video Pop Smoke Enzo Way wake, ambapo alikuwa kwenye mahojiano on radio na kuulizwa kuwa ni kwa nini nyimbo zake huwa hapendi kuwashirikisha wasanii wenzake, akasema kuwa hapendi kufanya hivyo kwani hawaelewi wasanii wenyewe wanachokifanya na hawaendani na muziki wake. Cha kushangaza, album hizi mbili Shoot for the Stars, Aim for the Moon pamoja na Faith zote zimeweza kuwajumuisha wasanii mbalimbali kutokea pale pale state.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku ya Ijumaa ya Julai 16, Wizkid alikuwa akisherehekea kumbukizi siku yake ya kuzaliwa ambapo ametimiza miaka 31 na mastaa mbalimbali walitumia mitandao ya kijamii kumwishi star huyu kwenye siku hiyo muhimu. Na kutokea Marekani, blogs kubwa kama Revolt ya Revolt TV waliweza kutoa wishes kwa msanii huyu ambaye miezi kadhaa mbeleni atakuwa na tour yake huko Marekani na Canada kupitia tour aliyoipa jina la Made in Lagos Tour.
Zig, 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 oh my Yahweh.
The female rapper Megan Thee Stallion amekuwa certified platinums kupitia albamu yake Good News baada ya kufikisha units za mauzo milioni 1. Good News album ilitoka mwaka jana mwezi Novemba ikiwa na tracks 17 kwa wasanii waliohusu ni Beyonce, Lil Durk, Big Sean, 2 Chainz, Young Thug na SZA. RIAA wamecertify album hii ya Good News Julai 14 wiki hii, lakini Megan Thee Stallion ameweza kulithibitisha hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hii leo.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Davido siku ya jana aliachia video ya single yake itwayo Shopping Spree aliyomshirikisha Young Thug na Chris Brown. Single hii inapatikana kwenye album ya Better Time iliyotoka mwaka jana, na kitu kikubwa ni kuwa video ya wimbo hii ilitoka siku ya jana saa 12 jioni na ndani ya masaa 17 ikawa imehit million views on YouTube na kuingia kwenye rekodi ya kazi zingine ambazo zimewahi kuweka rekodi kama hii ikiwemo Fame ya msanii huyu Davido. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Triple Rotation Double Remind, me and my Gen Man. Oh my Yahweh.